Yako tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu kwa tafakari yetu ya leo Jumanne ya wiki ya pili ya Pasaka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakupenda na wewe unatupenda. Tunaleta maombi yetu na sala zetu mchana huu kwako, tukiomba ubariki kila mmoja wetu. Tunakuomba ubariki wale ambao wakati huu wanaumia, wale wakati huu wako na njaa, wale wakati huu wanaomboleza, wale wakati huu wana shida mbalimbali. Mwenyezi Mungu, ni watoto wako, tunaweka mikononi mwako. Tunaombea hata wale ambao hawana amani katika nyumba zao. Tunaweka parokia yetu mikononi mwako, parokia yetu hii ya St. Mary's Ongata Rongai. Naombea wanaume wote, kina mama, watoto na wanayuthi wetu. Mwenyezi Mungu, wewe uwe mwanga wao, uwalinde na uwakinge na hatari zote za mwili na za roho. Bariki nyumba zao, bariki kazi zao na biashara zao na yale yote wanayoyafanya. Utembee nao siku zote za maisha yao. Na sisi sote Mwenyezi Mungu uzidi kutubariki na kutuneemesha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, kwanza tunasoma Injili ya leo ambayo tunatoa kutoka Injili ya Yohane 3:7 hadi 15. Yohane 3:7 hadi 15. Na ninasoma: Usistaajabu kwamba nimekuambia kuwa ni lazima kuzaliwa upya. Upepo huvuma kuelekea upendako, waisikia sauti yake, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Ndivyo ilivyo kwa mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akamuuliza, mambo haya yawezekanaje? Yesu akamjibu, Je, wewe ni mwalimu katika Israeli na huyajui mambo haya? Kweli nakwambia, sisi twasema tunayoyajua na kuyashuhudia tuliyoyaona, lakini nyinyi hamkubali ujumbe wetu. Ikiwa nimewaambieni mambo ya kidunia nanyi hamniamini, mtawezaje kuamini nikiwaambieni mambo ya mbinguni? Hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni isipokuwa Mwana wa Mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Kama vile Mose alivyomuinua juu nyoka wa shaba kule jangwani, naye Mwana wa Mtu atainuliwa juu vivyo hivyo, ili ikiwa anayemwamini awe na uhai wa milele. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, Injili hii ya leo ni injili ambayo tulianza nayo jana, mahojiano au mkutano kati ya Yesu na Nikodemo. Na nikawaambia kwamba Nikodemo alikuwa ni ofisa, alikuwa ni mfarisayo, na yeye alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu mwerevu, alikuwa ni mtu aliyeheshimiwa, na alijificha aje waongee na Yesu. Na ndio hata Yesu alimwambia, ukitaka kupata uzima wa milele lazima uzaliwe tena. Unakumbuka jinsi alivyouliza Yesu, nitarudi kwa tumbo ya mama yangu aje nizaliwe mara ya pili? Yesu anaendelea kumfafanulia yale ambayo anapaswa kufanya. Na tulisoma kwamba yeye lazima azaliwe mara ya pili, ajazwe Roho Mtakatifu, lazima abadilike, lazima aanze maisha mapya. Na ndio kiini cha leo ni new life, yaani maisha mapya. Na haya maisha mapya ni maisha ambayo lazima huyu Nikodemo aache mambo ya zamani na apokee mambo mapya. Lazima aache yale mambo wa Mafarisayo na Wayahudi walikuwa naishi na kupokea mafundisho ya Yesu Kristo ambaye ni nabii mpya, ambaye yeye ni mwana wa Mungu, ambaye ametumwa na Mungu kuja hapa duniani kuleta mafundisho mapya kuhusu uzima wa milele. Na kwa hivyo huyu Nikodemo anaambiwa lazima aanze maisha mapya, aachane na Adamu wa zamani na amkumbatie Adamu mpya ambaye ni Yesu Kristo. Na hayo ndiyo maisha mapya. Na maisha haya mapya ni lazima yawe yanaongozwa na Roho. Tunabatizwa na maji na Roho Mtakatifu, lakini tunapewa Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia katika maisha yetu mapya. Peke yetu hatuwezi kufanya lolote. Lazima tujazwe Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye anashuka juu, anatembea na sisi. Sisi ni watoto wa nuru, na nuru hiyo tunaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye Mungu anatushushia. Tulishushiwa Roho Mtakatifu mara ya kwanza Pentekoste, na kila wakati tunapobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunajazwa na huyu Roho ambaye pia maana nyingine ya Roho ni uhai. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia uhai, yaani akampa maisha mapya, maisha, akampa mwanadamu maisha. Na hayo maisha ndiyo huwa yanatoka tunapokufa, na haya maisha yanatoka kwa Mungu. Na kwa hivyo huyu Nikodemo anajaribu kufafanuliwa na Yesu kuhusu maisha mapya, anapata Roho ambaye yuko ndani yake. Na sisi sote tuliobatizwa, ndugu wapendwa, tuna huyo Roho Mtakatifu. Na Kristo alimwambia, alimrudisha nyuma, akamwambia, unakumbuka watoto wa Israeli walipokuwa jangwani, jinsi walivyoumwa na nyoka, wengi wakafa. Musa aliambiwa na Mungu, tengeneza nyoka ambaye sio nyoka kabisa. Ngoja niwasomee tena kwamba kama vile Musa alivyomuinua juu nyoka wa shaba. Yes, aliambiwa tengeneza nyoka wa shaba. Na aliambiwa kwamba kule jangwani naye mwana wa Mungu atainuliwa juu. Yaani Musa aliwaambia watengeneze nyoka wa shaba, akawekwa mahali juu, na alipowekwa mahali juu, mtu akiumwa na nyoka anatazama pale na anapona. Kristo anasema naye mwana wa Mungu atainuliwa juu. Kristo aliinuliwa juu msalabani. Na tunapomtazama Yesu juu ya msalaba, ni juu ya msalaba huu ambapo tumeokolewa. Ndivyo huyu Yesu anajaribu kumfundisha Nikodemo kwamba mwana wa Mungu atainuliwa juu. Na kuinuliwa juu ni kufa msalabani kwa ajili ya kukomboa watu wote. Na hata sisi tunapotazama msalaba tunaona ukombozi kama vile tulivyosema Good Friday. Mwana wa Mungu aliinuliwa, Yesu Kristu atukomboe kutokana na dhambi. Yule nyoka wa shaba watu walipomtazama walipona, hawakufa. Nasi tunapotazama msalaba tunaona ushindi. Tunaona yule aliyekufa kutukomboa, na alikombolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Wewe na mimi ambao tuko hapa tunaalikwa na Mungu tujiweke, tujinyenyekee katika maisha yetu hapa wa Kristo. Sisi tuliobatizwa na maji na Roho Mtakatifu, sisi ni viumbe vya Mungu. Na kama hata vile hatujasoma somo la kwanza, tunaona somo la kwanza kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu, sote. Na kanisa la kwanza wa Kristo waliishi pamoja. Kila mtu aliangalia mwenzake. Kila mtu, kama mtu kuna mtu hana chakula, chakula, pesa zote zililetwa pamoja katika jumuiya. Watu walishiriki pamoja, walipendana, wakifuata mafundisho ya Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi sote. Nasi kama watu wa Mungu, wakati huu mgumu, hasa wakati huu wa corona, tunaalikwa tutazame msalaba. Hatutakufa, hatutaisha. Kristo alikufa kwa ajili yetu atukomboe, na bado ataendelea kutukomboa, bado ataendelea kuponya wagonjwa, na hata wakati huu mgumu bado yuko. He is alive. Let us look at him on the cross. Let us cry to him. Lakini kama jumuiya ya watu wa Mungu tusaidiane. Tupee wale ambao hawana chakula, tusaidie wale ambao ni wagonjwa, Tufundishe watu jinsi ya kuishi maisha mazuri, na sisi sote kama watoto wa Mungu, kama jumuiya ya kwanza ilivyofanya, tuondoe ubinafsi, kwa sababu Kristu alipokufa msalabani alitoa ubinafsi wake, akatoa maisha yake kwa ajili yetu. Na wewe na mimi tutoe ubinafsi wetu, tuache haya mambo ya I, me and myself, na tuongee lugha ya kwamba sisi sote ni taifa la Mungu. We are together. Let us face the problems together as a family of God. Let us remove the selfishness in us and let us embark Christ and ask Christ to journey with us. Na tukifanya hivyo, Kristo ambaye yuko hai, ambaye alimfundisha Nikodemo, na sisi tuwe kama Nikodemo, tumwendee Yesu na tumwambie Yesu, tunataka kupata uzima wa milele, nifanye aje? Na Yesu atatujibu, atatuambia, nenda uishi vizuri, nenda upende jirani yako, nenda utembelee mgonjwa, nenda upelekee yule mtu hana chakula chakula, na penda jirani yako kama nafsi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mwenyezi Mungu akubariki, Baba na Mwana